Kwa majina naitwa Mekitili Damarima. Sisi ni wananzengo wa Nyasaka B. Kwa kweli tumeamua hata kuchukua jukumu kwa ajili ya maendeleo ya mtaa wetu. Naomba serikali ilitazame ili kwa jicho la kipekee, itupe support. Sio mpaka hadi lami, hata tu moram kwa kuja tu kutushindilia, angalau tupate nafasi pa kupita. Kwa kweli hata hatuna. Na hapa ni maeneo tu baadhi ya machache. Kwa kweli tumeharibikiwa mabarabara. Naomba kiongozi, naomba serikali ututazame. Wananchi tumeamua kuchukua hatua. Naomba serikali utupe support angalau, sio mpaka moram, sio mpaka lami, hata moram tu itatusaidia. Tusaidie. Kwa kweli mbunge Angelina, tutazame kwa jicho la kipekee. Naomba utembelee eneo letu. Naomba utembelee maeneo, kuna barabara moja inatokea maeneo ya Sabato kuteremka hivi. Kwa kweli tuna wakati mgumu. Inabidi yani hata gari za kupanda, hata leo kuna mgonjwa, hata leo kuna mzazi anashindwa hata afikeje maeneo hayo. Kwa kweli tuna wakati mgumu. Naomba Angelina, naomba uje utuangalie, hata uangalie. Si mpaka hadi tuwekee lami mheshimiwa. Lakini hata tu, hata kwa moram, hata tufanyeje tu kwa mawazo tukiunganisha ya Wananzengo na kwako mheshimiwa na viongozi madiwani, tutajua tunafanya hatua gani. Kwa kweli tuko wakati mgumu. Njoo tutazame.
Kwa jina naitwa Msubiri Tete Nyachuma, ni mwenyekiti wa mtaa Nyasaka B. Kilichotupa msukumo kuja hapa kuziba hii barabara sababu inataka kukatika. Kwa hiyo tumeonelea wananchi tuwaarike, tuweke nguvu kazi pindi bajeti ya serikali bajeti ya serikali waliokuwa wameitenga ilishia pale kanisani. Kwa hiyo kwa hapa barabara walichimba tu mitaro wakawa wameiachaniza. Kwa hivyo sisi tumewiwa wananchi tuendelee kuiziba, serikali bado ikiendelea kujiandaa kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba TARURA na serikali kuu ingeweza kujitahidi sana kutupa msukumo na kutusaidia hii barabara, kwa sababu mtaa wetu umekaa kama vile kisiwa. Hii barabara inaunganisha mtaa wa Nyasaka B ambao ni mtaa wangu, Nyasaka C na Nyasaka kata ya Nyasaka. Kwa hiyo ni barabara nyeti sana hata kama tunapotaka kwenda wilayani. Na kuna shule moja iko Kiloleli na watoto baadhi wanavuka kwenda, na pindi mvua zinapokuwa zinanyesha inatuletea shida sana, watoto masomo yao inakuwa hatarini.
Kwa jina naitwa Yusufu Juma Magamba, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Nyasaka B, kata Kaikamu, wilaya ya Ilemela. Kwa kweli kwa barabara hii kutokana na miundo mbinu hivyo kuweza kuharibika, na matumaini makubwa sana ilikuwa ni kwamba awamu iliyopita ilikuwa kwamba wamalizie hii mifereji, lakini kutokana na hesabu ya kifedha kwa ajili ya ukarabati wa ujenzi wa mitaro, naona ile hesabu ile pesa inaonekana kama vile ilikwisha kutokana na jinsi walivyokomea pale. Kwa maana hiyo sisi matumaini yetu tunapambana na nchi yetu kwa ajili ya kuboresha maeneo ambayo yameharibika haribika kama mnavyoyaona hivi. Lakini msaada mkubwa unatoka serikalini kwa viongozi wetu. Hawa lazima watuangalie na sisi wa chini ili kuweza kusaidiana na wananchi wetu hao wa chini.
Tunaomba jembe moja huko.
Akina mama kumbe wana nguvu.